Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima niko mbele yako kutoa taarifa kuhusiana na ushauri ulioutoa tarehe 22 Septemba wakati ukiwaapisha baadhi ya viongozi uliowateua kuhusiana na washtakiwa ambao wako tayari kukiri na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania kwenye kesi za uhujumu uchumi. Mheshimiwa Rais, katika ushauri wako ulitoa siku 7 kusudi watu hao kama wako tayari kulipa waweze kurejesha fedha hizo. Na naomba nitoe taarifa hii mbele yako kwamba watu wameitikia na tumelifanyia kazi ushauri wako kwamba kwa ndani ya hizo siku 27 ambazo zilikuwa zinaisha Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu wa 9. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki ofisi yangu imepokea barua za washtakiwa 467 wa kesi za uhujumu uchumi waliokuwa au wanaoomba kukiri makosa yao na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania. Barua hizi zimeendelea kuja Jumamosi na mpaka jana nyingine zilikuwa zinakuja kwa sababu zilichelewa kutoka kule mikoani kuja kutufikia ofisini. Mheshimiwa Rais, kati ya washtakiwa hao jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 884 901,526 hao wako tayari kurudisha muda wote mpaka sasa hivi. Hizi ni zile fedha za Kitanzania. Lakini kuna washtakiwa wengine ambao wako tayari kurudisha, wao kesi zao ziko kwenye dola 2,563,704 na senti 58 ambazo ni sawa na bilioni 5 milioni 717,061,213 na senti 4. Hawa na wao wako tayari kurudisha. Katika kundi hilo, Mheshimiwa Rais, watu ambao wako tayari kurudisha moja kwa moja, yani kulipa bila kuweka installment, jumla ni bilioni 13 milioni 601 962,739 na senti 4. Hizi wako tayari kurudisha bila hata kulipa kwa installment. Mheshimiwa Rais, kundi la pili ni wale ambao wako tayari kulipa kwa awamu. Hawa jumla yake ni bilioni 94 milioni 240 150,005. Hawa wako tayari kurudisha, lakini wanasema watalipa kwa installment kadri tutakavyoweza kubaliana nao kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Mheshimiwa Rais, ukijumlisha zote hizi kwa washtakiwa hawa 467, jumla ya fedha ambazo washtakiwa wa uhujumu uchumi wako tayari kurudisha ni shilingi bilioni 107 842 milioni 112,744 na senti 4. Hizi ndizo ujumla wake kati ya hao washtakiwa 440 na 467 wako tayari kuzirejesha serikalini kwa kuweka utaratibu tutakaokubaliana nao. Mheshimiwa Rais, Ijumaa iliyopita kuna mtu mmoja alikubali kwa kuitikia wito huu, alikiri kosa lake mahakamani. Alikuwa anadaiwa shilingi dola 450,000. Alikubali akazilipa pale pale mahakamani, ambazo thamani yake ni bilioni 1 36,972 milioni. Hizi alilipa moja kwa moja kwa yule mtu ambaye alikuwa ni victim au mwathirika wa kosa, lakini bado alilipishwa faini ya shilingi milioni 5 mahakamani. Huyo alilipa. Pamoja na hayo, Ijumaa hiyo hiyo Kuna mtu alikuwa na kilo 200, gramu 2123.64 za madini vito vyenye thamani ya dola 15,876 na senti 66. Alikiri makosa yake ambayo thamani yake kwa fedha za Tanzania ni milioni 36 laki tano thelathini mia moja thelathini na senti 69. Huyu alikiri na kalipa hizi milioni 36 na madini hayo kutaifishwa. Mheshimiwa Rais, katika zoezi hili kati ambao wanakubali kulipa kurejesha mali zipo gramu 33.2 za dhahabu na zipo kilo 18 za tanzanite hizo kama tu Arusha, lakini huko kwa Arusha ukizijumulisha inafika kilo 35 za madini vito. Hawa wako tayari kurudisha na muda wote ni kuendelea na taratibu zetu. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa zoezi hili ni la kisheria, tunalazimika kukaa kuyasoma yale majalada na kuyachambua vizuri na kupitia kwa kina ni maeneo yapi ambayo tunaweza kukubaliana nayo na yapi hatukubaliani nayo, na kurekebisha aina ya mashtaka na kwenda nao mahakamani kwa mujibu wa sheria, ili waweze sasa kulipa mahakamani, ili kesho na kesho kutwa wasije wakatumia mbinu nyingine kuishtaki tena serikali. Mheshimiwa Rais, ulitoa siku 7 na changamoto zilizopo ni nyingi, kwamba kuyapitia zile barua na wengine walikuwa wanaandika kwa mkono, na nchi yetu ni kubwa kiasi kwamba wengine huko waliko gerezani walikuwa wanakosa nafasi ya kuandika mapema, kwa sababu katika siku hizo kuna wengine ambao walikuwa wanahudhuria kesi zao mahakamani na kupata nafasi ya kuandika hizo barua. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, ninaleta ombi kwako kwamba uwaongezee siku 3, na wakati huo na sisi tunaendelea kukamilisha ili zoezi tulizokuwa nalo, ili kuhakikisha ya majalada tunayasoma tuanze kwenda mahakamani hatua kwa hatua. Mheshimiwa Rais, ninaomba kuwasilisha.